Naam, mtazamaji, huku taarifa zikienea kwamba huenda naibu wa rais Rigathi Gachagua akabanduliwa kwenye nafasi yake ya kuwa naibu wa rais hapa nchini Kenya. Sasa yule ambaye ni mbunge Sabina Chege amefunguka na kuweka wazi kwamba yeye hatokubali kutia saini mswada wa kuweza kumbandua Rigathi Gachagua. Kulingana na taarifa ambazo tumepokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba sasa kuna baadhi ya viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya, hasa wale ambao ni wabunge ambao sasa wameweza kuchochewa na ambapo inasemekana kwamba wabunge hao wanataka kushinikizwa kuweza kutia saini mswada ama hoja ya kuweza kumbandua Rigathi Gachagua kama naibu wa rais hapa nchini Kenya. Lakini kulingana na taarifa za kuaminika ni kwamba sasa mbunge Sabina Chege amesema kwamba hatakubali kufanya hivyo, akisema kwamba yeye hawezi tia saini hoja ya kuweza kumbandua Rigathi Gachagua, na taarifa zikienea kwamba huenda Rais William Ruto akamtema Rigathi Gachagua na kuweza kumteua kiongozi mwingine ambaye atakuwa anahudumu kama naibu wa rais hapa nchini Kenya. Ikumbuke kwamba taarifa hizi zimekuwa zikienea kwa muda mwingi tu, ambapo viongozi wengi kutoka eneo la Mlima Kenya wamesema kwamba hawajakuwa na uhusiano mwema na yule ambaye ni Rigathi Gachagua, na hata wengi wakiweza kupendekeza kwamba sasa Ruto anafaa kuweza kumteua yule ambaye ni Mheshimiwa Ndindi Nyoro kuweza kuchukua nafasi ya Rigathi Gachagua. Lakini Sabina Chege amesema yeye hatakubali kuweza kutia saini hoja hiyo ya kuweza kumbandua Rigathi Gachagua.